Mkuu, huyu hapa.
Sawa, kazi nzuri sana, ngoja nimfanyie dawa. Tayari nimeshamfanyia dawa, unatakiwa kumrudisha ulipomtoa.
Sawa mkuu.
Eh. Ushalala mapema wote hii. Baby. Ina maana mwanamke ametoka, si ndio? Na amenidharau, amenichukulia mimi mpumbavu, ananiwekea mgomba kitandani, si ndio?
Usiogope. Mimi najua mimi na wewe hatufahamiani vizuri, lakini kilichonileta leo hapa ni maumivu makubwa ambayo yameutanda katika moyo wangu. Nikwambie kitu kimoja bro, kaa ukijua kwenye maisha yako una kitu changu cha thamani kikubwa ambacho uko nacho, na si kingine, ni wewe mwanamke ambaye leo umemwoa. Ni mwanamke ambaye nampenda sana. Nishapitia magumu, nishavumilia vingi, nishapoteza vingi kwa ajili ya wewe mwanamke ambaye wewe leo hii umediriki kwenda kupiga goti kujionyesha kuwa wewe ni mwanaume thabiti kwenye familia yao. Ni jinsi gani umenishusha thamani yangu mimi nyumbani kwao. Sasa nikwambie kitu kimoja, katu abadan siwezi kukubali uwe upande wa furaha, mimi niwe upande wa huzuni. Never.
Wewe ni malaya, wewe ni malaya.
Hebu naomba uniombe radhi kwa hilo.
Ah, wewe ni malaya.
Naomba uniombe radhi kwa hilo. Mimi malaya mimi?
Ndio. Yaani sasa umebadilika sana, wewe umekuwa malaya.
Shaka. Nakwaje? Umefika muda mrefu sana hapa?
Hamna, mimi nimefika sasa hivi hapa. Ila kuna kitu ambacho nataka nikuulize ndugu yangu ndio kinifanya mpaka nimekuja hapa. Hivi ndoa ni nini?
Nisikilize Shaka.
Ndugu yangu, naomba nirudie swali langu kwa sababu hichi kitu kinanitatanisha sana. Hivi nini maana ya ndoa?
Unajua Shaka, unapozungumzia neno ndoa, kila mtu ana namna yake ya kulitafsiri neno hili. Labda kwangu mimi, ndoa ili iwe ndoa au iitwe ndoa, kwanza ni lazima kuwe kuna muunganiko wa watu wenye jinsia mbili tofauti, ambao muunganiko huu unaenda kuwa rasmi, unarasmishwa kama ulichofanya wewe, kwamba mashehe siku ya leo wamekuja wamerasmisha muunganiko wenu nyinyi. Kwa hiyo moja kwa moja tunaita ndoa. Lakini pia ndoa ni upendo, uvumilivu, kuheshimiana, kusikilizana, kujaliana na baadhi ya maneno mengi sana. Kwa hiyo neno ndoa ni neno pana sana. Kwa nini unauliza kuhusu ndoa hali ya kuwa wewe ni leo tu ndio umetoka kuoa?
Yaani ni kweli nimeoa leo, Lakini unajua mke wangu.
Baby.
Hey, hello. Eh? Nakuja sasa hivi hapo.
Wewe vipi?
Subiri, nakuja.
Mume wangu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo hapa.
Walikuwepo humu ndani wewe? Usinifanye kama akili zangu haziko sawa unajua. Nimekuja humu chumbani nimekuta umeweka mgomba na umeufunika. Ulienda wapi?
Mume wangu, sijatoka sehemu. Nilikuwepo hapa hapo uliponiacha.
Unafahamu fika kwamba mwanamke anapoolewa siku 7 za ndoa hataki kutoka nje. Na wewe kwa nini utoke?
Mume wangu, sijaenda sehemu.
Na ulinipigia simu, kuna shida gani?
Mume wangu, nimeingia period ghafla, sielewi.
Umeingia period? Hii inawezekanaje sasa? Haina shida. Ngoja basi nikafanye mchakato wa pedi na kuja sasa hivi.
Sawa.